Napenda kusisitiza kwamba swala hili la unyanyasaji wa kijinsia halitakiwa kufanyiwa mzaha, halitakiwa kuchekewa. Lazima tushikamane, lazima tushirikiane, wazazi, walezi, walimu na jamii yote kwa ujumla. Lakini kwenye masuala haya, kwenye maeneo mengi tumeshuhudia kwamba kesi nyingi ambazo zinapelekwa wakati mwingine hatuzipi mkazo. Ni waombe wana ya manispaa ya Iringa, swala hili la unyanyasaji wa kijinsia tulipe kipaumbele sana. Mtoto ambaye anadhalilishwa, anafanyiwa vitendo vile, mchukue kama ni mtoto wako, usiseme huyu si mtoto wangu. Kwa hiyo ulezi wa watoto iwe ni jukumu letu sote.
Kuna ukatili wa kimwili. Huko ni kupigwa, kupigwa mateke, kupigwa makofi, kusukumwa na namna nyingine. Lakini kuna ukatili wa kisaikolojia. Huu unawakuta sana wanaume na wanatenda sana wanawake. Ukatili wa kimwili wanatenda sana wanaume kwa wanawake, kwa sababu wanaume wameumbwa na msuli. Lakini wanawake tunafanya sana ukatili wa kisaikolojia kwa wanaume. Tuna vitu vingi tunaongea. Mwanaume, mwanaume gani? Mwanaume hivi. Kwa hiyo mwanaume akishasikia hasira, ukimsemesha vibaya, yeye anatumia msuli, anafanya ukatili wa kimwili. Tunaenda pamoja? Lakini kuna ukatili wa kingono. Ndani ya mkoa wetu wa Iringa, ndugu mgeni rasmi, hii ni tatizo kubwa sana. Watoto wengi wanafanyia ukatili wa kingono. Na lenye nalo ni miongoni mwa ukatili. Lakini nakisemea hiki kwa sababu eneo letu la Iringa ni shida kubwa sana kwenye ukatili wa kingono, hasa kwa watoto. Tuna kesi nyingi sana za ukatili wa kingono. Lakini mwaka 2010 Iringa tulikuwa na asilimia 45. Kwa namna hii watoa huduma za afya, lakini wadau wote wa ukatili, ninaomba nichukue nafasi hii Mheshimiwa mgeni rasmi kuwashukuru. Tumepungua kutoka asilimia 54 tuliokuwa nayo mwaka 2010. Tumepunguza mpaka kufikia asilimia 38 kwa sasa. Asilimia 38 tuliona sasa hivi, tusione kama sio tatizo. Tatizo hili bado ni kubwa. Halo? Tatizo hili bado ni kubwa. Lakini naomba nizungumze swala hili. Wanaume wengi wanafanya ukatili wa kijinsia, ila tunakwenda kwenye social norms. Social norms zetu zinatuambia mwanaume akipigwa na mwanamke akienda kushtaki, watu wanashangaa. Tunaomba tuhamasishe watu waweze kutoa taarifa. Sio kama wanaume hawafanyi ukatili. Watu wa dawati tupo, mahakama zipo. Naomba mtuambie status ikoje?
Ripotiwa pia tunajitahidi kutoa elimu kwa sababu wengi wanakuja na hizo changamoto kwamba ofisi hasa ya dawati na jinsia ni upande wa watoto na wanawake. Kwa hiyo wengi huwa hawana hiyo elimu kwamba amefanyiwa vile, maamuzi yake anaamua ni kujichukulia sheria mkononi, ambapo inakuwa ni kupiga au mwingine anadhila au anafanya majibizano kwa vitendo, anaweza kaacha kutoa matumizi au akakimbia kabisa maeneo ya pale nyumbani. Kwa hiyo wakija pale kwetu tunajitahidi kutoa elimu, na kama kweli mwanamke amefanya kosa, basi tunachukua hatua stahiki za kisheria.
Kwa majina naitwa Tinieli Mbaga, ni afisa ustawi wa jamii, nafanya kazi halmashauri ya manispaa ya Iringa. Tupo hapa kwa mafunzo ya siku 3 ambayo ni mafunzo kwa watoa huduma kutoka taasisi mbalimbali za serikali ambao kwa namna moja au nyingine wanashughulika na utoaji wa huduma kwa wahanga wa vitendo vya ukatili, ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo wote tulioko hapa kwa namna moja au nyingine tunahusika na namna ya kuhudumia hawa wahanga vitendo vya ukatili, na huduma zenyewe ziko za aina mbalimbali. Kuna huduma za tiba, na ndio maana tuko na wauguzi na madaktari, lakini kuna huduma za msaada wa kisaikolojia, tuko na maafisa ustawi wa jamii, lakini pia tuko na wenzetu wa mahakama kwa maana ya utoaji wa haki, lakini pia tuko na maafisa wa polisi kwa maana ya kwamba ndio wanaoshughulikia masuala ya ufunguaji wa kesi mpaka kupeleka mahakamani kwa ajili ya upatikanaji wa haki jinai. Lakini sambamba na hao pia tuko na waendesha mashtaka kutoka ofisi ya mashtaka ya taifa ya mkoa wa Iringa, ambao wote kwa umoja wetu tunashughulikia masuala haya ya wahanga wa vitendo vya ukatili. Kwa kweli naweza kusema hali sio nzuri, kwa sababu bado matukio ya ukatili yanatokea. Na kama matukio ya ukatili yanatokea, hakuna namna ambavyo tunaweza kusema pako shwari. Kwa hiyo hali si shwari kwa sababu bado tunaona watoto, wanawake na wakati mwingine hata wanaume wakifanyiwa vitendo hivi vya ukatili. Lakini sisi kama serikali tumeendelea kwa kushirikiana na wadau kuhakikisha kwamba tunapambana ili kuzuia vitendo hivi vya ukatili, na pale vinapotokea basi tuhakikishe kwamba wahanga wanapata huduma stahiki. Kwa hiyo si chini ya kesi 10 tunazipokea ndani ya wiki, lakini pia hazizidi 20, lakini inategemea. Kwa hapa kwetu Manispaa Iringa kuna msimu ambao kesi zinakuwa ni nyingi, hususan msimu wa ulanzi. Kama tunavyofahamu kwamba wazazi wengi na wananchi wengi wamekuwa wakitumia pombe hizi za kienyeji ambao tunaita ulanzi. Kweli nitoe wito kwa jamii ya Manispaa Iringa kuhakikisha kwamba kwanza tunaripoti matukio ya ukatili pindi yanapotokea, kwa sababu matukio haya yanaanzia kwenye ngazi za familia. Kwa maana katika familia ndipo matukio yanapoanzia na watu wa karibu ndio wanaona. Kwa hiyo wakiwa wamepata uelewa wa kutosha na wakaweza kuyaripoti matukio hayo, ni rahisi zaidi kuhakikisha kwamba hatua zinachukuliwa. Lakini pia nitoe rai kwa jamii kwamba masuala haya ya ukatili, ili tuweze kufanikiwa kuhakikisha kwamba tunazuia kwa asilimia kubwa na kuyamaliza kabisa, ni lazima jamii tushirikiane. Kwa maana ya kwamba kuanzia kwenye ngazi ya familia kule matukio yanapotokea, lakini jamii, kwa maana jamii inayozunguka familia zetu ambao wanaona matukio mengine yakitokea, serikali na wadau mbalimbali. Kwa kufanya hivyo tunaweza kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yetu ya kuhakikisha kwamba tunamaliza kabisa masuala mazima ya matukio au vitendo vya ukatili.